Mpenzi mtazamaji, hasa tupo katika jiji la Nairobi, Sarit Center, maonyesho ya vitabu, waandishi wa vitabu pamoja na wachapishaji. Na hapa nina hasa nguli mmoja au ukipenda umuite sogora katika nyanja ya ulingo wa uandishi. Ana majina, yeye ni kama Obama, maanake ana majina yote ya Kiafrika. Anaitwa Wafula wa Wafula. Sasa Wafula wa Wafula ni mmojawapo wa waandishi hasa ambao wamebobea kabisa na vitabu vyao vimesomwa, na vile vile kuna hapa mabinti wa Alliance Girls.
Naam.
Hawa mabinti wapo hapa pia wanafanya kutembea, kunadi vitabu na pia kuona hasa shughuli hizi za uuzaji vitabu na maonyesho. Na pengine nianze kwa kusema mabinti, hamjambo?
Hatujambo.
Na mpo mmetokea shule gani kabla hamjafika hapa? Pengine mnasa picha wangu wafanye kujongea karibu ili sauti yao ifanye kusikika. Nyinyi mwatokea shule gani?
Kwa sasa tupo katika Alliance Girls.
Alliance Girls.
Naam,
Aha.
na kwa mi nimetumia kitabu cha Dira cha Wafula Wafula.
Ah, I say.
Naam, na ni kizuri tena sana.
Aha.
Na pia Kilele.
Sasa Kilele.
Naam.
Ah, shwari. Kwa hivyo mnamfahamu sana huyu bwana, sio?
Naam.
Aha.
Na tumefurahia kukutana naye.
Na mmefurahi yaani mmekuwa mwasoma vitabu vyake tu, lakini leo I say wape mwanzo wape kiganja wamsalimu mwandishi I say.
Tumepatana naye.
Hamjambo.
Hatujambo.
Hapa ni katika banda la Stori Moja. Iwapo uko mbali, njoo Stori Moja. Na hapa bwana kaka Bahati nakuja hapa, anapata hawa wanafunzi wazuri sana. Iwapo utaka kusoma njoo hapa, utapata hapa. Alafu kitabu kinatoa saini, sio hapa hapa.
Aha, naam.
Natumai kwamba akili huchotwa shuleni, lakini maarifa huchotwa vitabuni. Hapa Sarit Center.
Sasa Wafula Wafula, mimi nina swali na hili swali ni kwa manufaa ya hawa mabinti wanafunzi wangu.
Uliza.
Swali langu ni hili. Ni kipi hasa, ni lini ulichochewa kwanza uandishi na ni kipi kilichokuchochea hasa kujiingiza katika ulingo wa kuandika?
Nilikuwa na maarifa, nikakosa uwanja wa kuelezea wanadamu maarifa yangu.
Aha.
Nikawa na wazo la kuambia watu, lakini nikakosa mahali pa kuwapata kuambia. Nikawa na azma kupata kuzungumza na hadhira, lakini nikakosa kupata hadhira hiyo kwa maana sikupewa kipaza sauti. Nikawa na pengine na mawazo fulani au maoni ama ujuzi ambao nilitamani kupatia hadhira yangu, lakini nikawa sina kipaza sauti. Nikajua pengine siweza enda redioni nikawapata wote watakaoweza kupata hayo maarifa. Nikatamani pengine kwenda kwenye gazeti, lakini nikakosa mahali penye gazeti lingechapishwa wapi. Nikajua mbinu moja tu naweza patia watu kupata hawa watu vizuri ni kuwaandikia katika kitabu, kule waliko watapata maarifa, watasoma.
Uhondo ndio huo mpenzi mtazamaji, amesha sitaki kuongeza wala kupunguza. Na mabinti wa Alliance Girls, pengine mna swali kwa huyu mwandishi na nafurahi kwamba mmeshatumia baadhi ya vitabu alivyoviandika. Pengine ni swali lipi ambalo mngependa kumuuliza hasa katika ulingo wa uandishi?
Waulize watajibiwa hapa hapa kwenye stori moja hapa.
Naam dada, unaonekana una swali. Wanakuita nani mwanzo?
Mimi naitwa Michelle Murage.
Michelle. Naam Michelle, una swali lolote pengine kwa Wafula Wafula?
Umeandika vitabu kwa miaka mingapi?
Umeandika vitabu kwa miaka mingapi?
Miaka 10 na miaka 10 na, lakini uchapishaji vitabu vyangu vya kuchapishwa ni kama miaka, kitabu cha kwanza kimechapishwa mwaka 2010.
2010.
Kwa hiyo leo hii ni miaka yangu miaka 13 nafikiri.
Aha.
Lakini cha mno sana niliamua kwanza kuandika hadithi.
Aha.
Na ajabu ni kwamba hadithi zangu zote zimechapishwa na Stori Moja.
Naam. Aha. Naam, na hilo mimi linazua.
Kuna kwa mfano, kuna hiki Joto la Moyo, ndio.
Naam. Aha, hiki ni Joto la Moyo. Naam, najua na kwa sababu wewe ni mkarimu na pia mwandishi hodari, najua kuna binti mmoja hapa atatunukiwa nakala
Kuna kingine nimempatia binti hapa, kiko wapi? Kuna kingine kuna kimoja hapa kinaitwa Giza la Muda.
Giza la Muda. Aha.
Sijui kama kuna giza la muda. Lipo.
Giza la Muda.
Kukikaribia kupambazuka tu mida ya saa 10 hadi saa 11 kuna giza sana, lakini baada ya giza la muda natoweka.
Aha. Naam. Linatoweka. Aha.
Halafu kuna pambazuka. Kuna pambazuka vipi kwa huyu? Giza la muda.
Sasa
Kisha kuna kingine, ngoja kidogo, kuna kingine kinaitwa,
aha, Giza la Muda, mpenzi mtazamaji,
kuna kingine kinaitwa Fumbo la Wageni.
Fumbo la Wageni ndio hiki hapa, Fumbo la Wageni.
Ukija hapa, ndio hiki hapa kinaitwa Fumbo la Wageni.
Aha.
Na kuna kingine zaidi. Kwa hivyo
Aha, I say Fumbo la Wageni. Na huyu ni mgeni.
huyo ni mgeni.
Hili ni fumbo. Sasa pengine Swali la mwisho kwako Wafula Wafula.
Naam.
Kwa hawa mabinti wa Alliance Girls, je, pengine mwanafunzi anapokuwa katika shule ya upili anaweza kuanza kuandika anapokuwa pale au mpaka afuzu, pengine afike chuo kikuu au pengine afike siku za baadaye?
Kuna mwanafunzi wa darasa la 4 kaandika kitabu My Dream. Darasa la 4.
Darasa la 4. Nyinyi mpo kidato kipi? Cha tatu, kidato cha 4, cha tatu. Umeandika chochote? Kwa hivyo jamani, hapa sasa mmepewa changamoto. Naam, kazi kwenu.
Naam, kazi kwetu.
Na pengine uandishi utaanza kesho au leo usiku. Aha. Sasa mtu anapoandika na hana mahali pa kuchapisha, wewe unamwambiaje aandike na hana mahali pa kuchapisha kazi yake?
Wewe kwanza andika. Huwezi tafuta mahala pa kuandika, kuchapisha kama hujaandika.
Mwanzo andika.
Kwanza weka hilo wazo kwenye karatasi.
Naam.
Wazo kisha kwenye karatasi, sasa utajua mahala pa kwenda. Na ndio maana hapa kuna story moja, kuna huyu binti.
Aha.
Binti Jo, binti Jo.
Naam. Naam. Dada, aha.
Kuna huyu binti hapa.
Story moja huyu.
Kuna huyu binti hapa. Huyu binti.
Naam.
Mhariri mzuri sana.
Mhariri eh?
Sasa wewe ukiandika mletee huyu.
Yeye anafanya kusafisha safisha.
Kusafisha kazi yako. Bora ikuwe nzuri, huyu ataishughulikia, kisha kesho sokoni.
Aha. Mbona story moja? Mbona hujafanya na Longhorn? Mbona hujakwenda?
Wewe bana,
Mbona story moja?
utamu wa chakula
Aha.
si wingi vya viungo,
Utamu wa chakula, mpenzi mtazamaji, si wingi wa viungo. Utamu wa chakula ni upi?
ni ujuzi wa mpishi.
Ujuzi wa mpishi. Kwa hivyo wasemaje, mpishi bora hapa ni story moja?
Sasa.
Au ni swali balaga hilo?